Yes, mwendelezo wa habari tofauti tofauti unazipata kupitia Kaskazinimix YouTube channel, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matangazo yote kupitia YouTube channel yetu ambayo inaendelea kukua kila siku, lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu ambalo linafahamika kwa jina la Kaskazinimix. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nakusogezea habari na matukio huenda umeyasikia, lakini mimi na kuchambulia kiundani zaidi ili uweze kuelewa ni nini kilichojiri. Weekend iliyopita Harmonize aka Konde Boy kutoka WCB, lakini akiwakilisha Mtwara zaidi ambako anatokea yeye, aligoma kupanda stage baada ya promoters kushindwa kumlipa hela zake in terms of dollar kabla ya kupanda jukwani kwa asilimia zilizokuwa zimebakia kutokana na mkataba ambao walikuwa wamesign. Lakini baada ya kuibuka kitendo hicho, mastaa kadhaa nchini Kenya wamejaribu kuongea vitu tofauti tofauti kutokana na mtazamo wao, lakini pia na mawazo yao kuhusiana na kile kilichotokea kama wao watu maarufu, lakini pia na experience walionayo kama wasanii wakubwa wa nchini Kenya. Mmojawapo ni mbunge, lakini pia ni msanii maarufu anafahamika kama Jaguar. Yeye aliamua kutoa pongezi kwa Harmonize kwanza kwa kuweza kuvimba na kutokuingia jukwani kufanya show, lakini pia kwa side nyingine akasema kwamba msanii popote anakofanya contact kwa ajili ya kuingia kuperform huwa anaperform kwa ajili ya mashabiki, sio kwa ajili ya promoters ambao wanamlipa. Cha kwanza yeye alishauri kwamba yeye kama yeye ingemtokea angepanda jukwani, angeongea, angezungumza na mashabiki kisha kufanya show, alafu baadaye sheria na mazungumzo zingefuatwa kwenye vyombo vya sheria kutokana na mkataba waliosaini yeye pamoja na promoters wake. Lakini pia akasema hataki kumuingilia sana Harmonize kwa kuwa yeye huenda anafahamu zaidi kiundani tukio jinsi gani lilikuwa na nini ilikuwa tatizo lililosababisha yeye Harmonize asipande. Amesema kwamba kutokana na Harmonize kutokuwa msanii mkubwa sana, huenda hana experience ya vitu kama hivyo, lakini yeye ameshawahi kusema kwamba matukio kama haya yameshawahi kumtokea kama yeye akiwa anaperform, na alichofanya ni kwamba tu aliperform, lakini baadaye unachukuana na promoters then mnaongea case, mwisho kinafahamika nini kinachostahili kujili. Haki lazima itendeke kwa sababu kuna mkataba, na ndiyo maana ya kuwepo na mkataba kabla na baada ya kazi husaidia vitu kama hivyo. Lakini sio yeye pekee, kundi maarufu la P Unit pia limezungumza na kusema kwamba alichokifanya Harmonize sio kitu sahihi, kwa sababu mashabiki ni watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali na wamekuja kwa kiu moja tu ya burudani kutoka kwa Harmonize. Lakini pia ukiangalia mapokezi waliompokea Harmonize, walitarajia show kubwa sana kutoka kwake, na hivyo kuto kulipwa pesa zake ilikuwa ni nyuma ya pazia ambao mashabiki huwa hawahusishi katika kulifahamu hilo. Wanachotaka kukifahamu, wanachotaka kukiona wao ni Harmonize akiperform show, wakiridhika na ile show na kukata kiu ya burudani kutoka kwa Harmonize. Pia wametoa lawama nyingi sana mashabiki pande za Kenya, wamezungumza vitu vingi sana kumhusu Harmonize, wengine wakimpongeza, wengine wakilalamikia promoters, wengine wakimponda Harmonize kwa kile alichokifanya. Lakini pia kwa pande za Tanzania pia kuna pande ambazo zinakinzana na uamuzi wa Harmonize, lakini nyingine zinashabiana na uamuzi wa Harmonize kutokana tu na kile alichokiamua yeye kama Harmonize kwenye show yake ambayo ilikuwa inafanyika Kenya. Baadhi ya watu pia wamechukulia kwamba Harmonize huenda anavimba kutokana kwamba hivi sasa ana kiwango kizuri cha pesa, lakini pia yuko vizuri katika industry ya muziki, hivyo hategemei show tu peke yake kumlipa. Lakini tunatambua kwamba msanii yoyote kazi kubwa anayoifanya ni kuwafikishia mashabiki, na mara nyingi wasanii wamekuwa wakiomba msamaha baada ya kukosea kitu fulani. Huenda labda Harmonize ataomba msamaha kwa mashabiki wote wa Kenya, lakini pia huenda labda akafanya ile free show, yani kwa ajili ya kurudisha moyo kwa mashabiki wake wengi wa Kenya ambao walimpokea kama mfalme ama kama kiongozi fulani hivyo wa siasa ambaye alikuwa akienda labda kugombea nchini Kenya, lakini alikuwa tu ni Harmonize, msanii fulani kutoka Tanzania ambao pia ni East Africa, majirani kabisa na Kenya. Hivyo huenda atatoa burudani ya pili kutokana na ile aliyoikosa mashabiki zake. Sasa mimi nimeamua nikusogezee tukio hili, lakini wewe unaoitazama kupitia Kaskazinimix na kusii uscroll hapo chini kisha uache komenti yako kuhusiana na Harmonize kuvimbia mapromoters na kugomea kabisa kupanda jukwaani kuperform katika show nchini Kenya. Je, ni nini alistahili afanye kwa mashabiki wake, lakini pia kwa watu ambao wana request ngoma zake kama alivyokuwa Amesema Jaguar. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, kushare YouTube channel yetu, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili ya kupata habari na matukio yote yanayojiri katika mitandao ya kijamii ama duniani kote. Sisi tunakuangazia kupitia hapo kwa kirefu na kina zaidi, lakini pia habari hizo hizo pia utakutana nazo katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogeza hizi habari. Usisepee kwa ajili ya habari na matukio mengine hapa hapa.